Wapendwa wana wa Mungu, tumsifu Yesu Kristo. Niwaalike katika tafakari yetu ya leo, siku ya Jumamosi, wiki ya 24 ya kipindi hiki cha kawaida cha mwaka. Somo letu la kwanza linatoka katika waraka ule wa Mtume Paulo kwa Timoteo sura ya 6 mstari ule wa 13 hadi ule wa 16. Na injili yetu ya leo ni kadri ilivyoandikwa na mwinjili Luka sura ile ya 8 mstari ule wa 4 hadi ule wa 15. Tunapoyasoma masomo haya yote mawili, tunaalikwa kwa namna moja nyingine kuzama katika tafakari hii kwamba Yesu Kristo neno la uzima wetu. Wapendwa wana wa Mungu, ni ukweli kwamba kuishi maisha yanayoongozwa na malengo ni kutawaliwa na kuelekezwa na makusudi ya Mungu. Rudia, ni kutawaliwa na kuelekezwa na makusudi ya Mungu. Hakuna kitu cha muhimu zaidi kama kujua malengo ya Mungu kwa maisha yako, na hakuna mbadala wa hilo, yaani sio mafanikio tu, sio utajiri tu, sio kujulikana tu, au sio anasa tu. Vyote hivyo vina ukomo wake kwa sababu asili yake ni hapa hapa duniani. Yesu Kristo ni neno la uzima wetu. Asili yake si duniani au si dunia hii, na ufalme wake si wa ulimwengu. Yesu analithibitisha jambo hili mbele ya Pilato na kusema kama tunaposoma Mwinjili Yohana ile sura 18 mstari wa 36, ufalme wangu sio wa ulimwengu huu. Kama ufalme wangu ungekuwa ulimwengu huu, watumishi wangu wangenipigania nisije nikatiwa mikononi mwa Wayahudi. Lakini ufalme wangu sio wa hapa. Yesu Kristo ni neno aliyemwilishwa. Mwinjili Yohana ile sura ya kwanza mstari wa 14, ambaye hapo mwanzo alikuwa na Mungu na vyote vilifanyika kupitia yeye. Na ukweli huu tunausoma kutoka Mwinjili Yohana ile sura ya kwanza mstari wa kwanza hadi wa tatu. Yaani hapo mwanzo kulikuwako neno, naye neno alikuwako kwa Mungu, naye neno alikuwa Mungu. Huyo mwanzo alikuwako kwa Mungu. Vyote vilifanyika kwa huyo, wala pasipo yeye hakikufanyika chochote kilichofanyika. Injili Yohane ile sura ya kwanza mstari wa kwanza hadi wa tatu. Wala pasipo yeye hakikufanyika chochote kilichofanyika. Kwa hiyo ni ukweli kwamba tunavyoviona na visivyoonekana kama vilivyo katika uzuri wake vimepita mikononi mwa Kristo ambaye ni Mungu. Asili hii ya Yesu ndiyo inayompa mamlaka na miliki yote ya vinavyoonekana na visivyoonekana. Mantiki hii ndani na katika Yesu Kristo ndiko kwenye uzima wa kweli na umilele. Wapendwa wana wa Mungu, hatuna mfalme wa wafalme kumzidi Bwana wetu Yesu Kristo. Wafalme wote waliokwisha tokea katika ulimwengu na waliopo ni wa kupita tu. Kwa wao wenyewe hawana uzima huo wa milele kama hawakupewa na Kristo mwenyewe ambaye ni Mungu. Na ukweli huu nimesema tumeshausoma Mwinjili Yohana ile sura ya kwanza mstari wa kwanza. Yaani hapo mwanzo kulikuwa na neno, naye neno alikuwako kwa Mungu, naye neno alikuwa Mungu. Ukweli huu Yesu anauthibitisha vile vile mbele ya Pilato ambaye anajinadi kuwa na mamlaka hayo na hivyo kuwa na uwezo wa kumfungua au kumsulubisha. Lakini tunaposoma Mwinjili Yohana ile sura 19 mstari wa 11, Yesu akamjibu, wewe ungekuwa na mamlaka yoyote juu yangu kama usingepewa kutoka juu. Kwa hiyo yeye aliyenitia Mikononi mwako yuna dhambi iliyo kubwa zaidi. Yohane ile sura ya 19 mstari wa 11. Na hapa ndipo tunaposhangaa tunapowaona watu wanapojititimua kujimwamba fai kwa vile tu anayo mamlaka, na mamlaka hayo yamepewa na umma. Yatubidi kutafakari sana. Maana yake ni nini jambo hili? Kwanza kabisa, Yesu anatufunulia ukuu na mamlaka yake aliyo nayo juu ya uzima na umauti. Pili, Yesu anatufunulia uhusiano uliopo kati yake na Baba wa mbinguni. Kwa maana hii, mateso ya mwana ni mateso pia ya Baba yetu wa mbinguni. Alichokifanya Baba ndicho anachokifanya mwana kwa mapenzi ya Baba wa mbinguni. Kwa hiyo linalo msibu Yesu kwa sasa, yaani mateso, kifo chake, si kwa nguvu ya Pilato, bali ni mapenzi ya Mungu Baba. Hivyo ana dhambi kubwa zaidi anayepingana na mpango wa Mungu katika safari hii ya ukombozi. Wapendwa wana wa Mungu, ni katika mazingira haya tunaweza kutafakari kwa kina masomo yetu ya leo. Hivyo asili ya Bwana wetu Yesu Kristo na kusudi lake hapa duniani ndiyo sababu ya kweli kwamba Yesu Kristo ndiye neno la uzima wa milele wetu. Hivyo kama tunavyosoma ule waraka wa kwanza Mtume Paulo kwa Timotheo ile sura 6 mstari wa 14 hadi 15, nasema hivi: Bwana wetu Yesu Kristo ambako yeye kwa majira yake atakudhihirisha yeye aliyehimidiwa, mwenye uweza peke yake, mfalme wa wafalme, Bwana wa mabwana. Je, ukweli huu unasema chochote katika maisha yako na imani yako? Wapendwa wana wa taifa la Mungu, licha ya ukweli kwamba Yesu Kristo ni uzima na umilele wetu, hatuwezi kuficha ukweli kwamba Kristo ndiye hukumu yetu ya mwisho. Kristo ni uhai wetu katika maana ya kwamba amekibatilisha kifo, hivyo umauti hauna nguvu tena. Posoma Warumi ile sura ya 5 mstari wa 17 nasema hivi: kwa maana ikiwa kwa kukosa mtu mmoja mauti ilitawala kwa sababu ya yule mmoja, zaidi sana wao wapokeao wingi wa neema na kile kipawa cha haki watatawala katika uzima wa yule mmoja, Yesu Kristo. Waraka wa Mtume Paulo kwa Warumi ile sura 5 mstari wa 17. Ni Kristo peke yake hapatikani na mauti, amekaa katika nuru isiyoweza kuharibika, wala hakuna mwanadamu aliyemwona wala awezaye kumwona. Heshima na uweza una yeye hata milele. Waraka wa Mtume Paulo ule wa kwanza kwa Timotheo ile sura ya 6 mstari ule wa 16. Hivyo kwa kuishi ndani na katika Kristo, sote twaishi katika nuru hii isiyoharibika. Injili ya leo, yani mwinjili Luka ile sura 8 mstari wa 4 hadi 15, Yesu anatoa mfano wa mbegu kama uzima tunaoupata tukiwa ndani na katika yeye, ikiwa ndilo neno la uzima. Pia katika injili hii Yesu ametoa maelezo mazuri kwa kile kilichokuwa kimejificha katika fumbo la mfano wake, pamoja na kupata angalizo kwa mifano ya mbegu iliyodondoka barabarani, kwenye mwamba na kwenye mwiba. Yesu anatusihi tuwe udongo mzuri ili uzima huu usitawi na kuzaa matunda mema. Kwa hiyo ndugu zangu, unapoishi hapa duniani, kuwa udongo mzuri. Kokote unapokuwa, kuwa udongo mzuri. Acha legacy, acha habari njema, kuwa habari njema kokote unapokuwa.
Na huo ndio uthibitisho wa kuwa udongo mzuri ambapo kipandwacho kitazaa matunda mema. Na zile penye udongo mzuri ndio wale ambao kwa unyofu wa wema na mioyo yao hulisikia neno na kulishika, kisha kuzaa matunda kwa kuvumilia. Mwinjili Luka ile sura ya 8 mstari wa 15. Neno hili ndiye Kristo mwenyewe, uzima na umilele wetu. Tumsifu Yesu Kristo. Bwana wetu Yesu Kristo, ambako yeye kwa majira yake atakudhihirisha yeye aliyehimidiwa, mwenye uweza peke yake, mfalme wa wafalme, Bwana wa Bwana. Ule waraka wa kwanza wa Mtume Paulo kwa Timotheo ile sura ya 6 mstari wa 14 hadi ule wa 15. Tuombe. Ee Yesu Kristo, nifanye udongo wenye rutuba pale nilipo. Tunaomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Amina. Bwana awe nanyi, awabariki na kuwalinda Mungu Mwenyezi, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amina. Ndugu yangu, nikutakie Jumamosi njema, lakini zaidi shirikisha habari hii kwa wengine, like, subscribe ili uwe wa kwanza kupata habari hii na comment. Lakini zaidi tuendelee kuumega mkate pamoja. Asante.